Karibu sana mtazamaji wa Daily News Digital, ambapo hii leo tunaangazia ziara ya naibu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia Maryprisca Mahundi, ambapo tutaenda kujua mengi zaidi kuhusiana na ziara yake hii siku hii ya leo. Jina langu ni Shununa Haji, fuatana na mimi uweze kufahamu mengi zaidi.
Niko kwenye ziara ya kuendelea kujitambulisha kwenye taasisi ambazo ziko chini ya wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa hiyo siku ya leo niko hapa Tume ya TEHAMA, kama unavyoona nipo na mkurugenzi mkuu. Na lengo la ziara nje ya kujitambulisha na kuona nini kinafanyika ndani ya taasisi ya Tume ya TEHAMA ni kuendelea kuhakikisha dhima na mlengo mkubwa wa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla ya awamu ya sita unaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo hapa kama tunavyofahamu sasa hivi lugha rafiki ya Mheshimiwa Rais ni uchumi wa kidigitali. Kwa hiyo tunapoongelea uchumi wa kidigitali, Tume ya TEHAMA haikwepeki. Kwa hiyo kupitia hii ziara nimeweza kujifunza vitu vingi, na kitu kikubwa ni kuona namna ambavyo serikali ya awamu ya sita dhima ya kuona wa vijana wanapata ajira, lakini vijana pia wanakumbuka kwenye swala zima la kuchangia uchumi wa taifa. Sisi kama wizara ndani ya Tume ya TEHAMA tumekuwa na matarajio ya kujenga vituo mbalimbali ambavyo vitawezesha vijana kuja kupata mafunzo, na vile vile vijana watakuja kunufaika baada ya mafunzo hayo kuweza kuwa wabunifu zaidi kwa kutumia TEHAMA. Kwa hiyo hapa nyuma yangu kama unavyoona ni moja ya majengo ambayo sisi kama wizara kupitia Tume ya TEHAMA tunajenga nchi nzima, lakini kwa kuanzia tutajenga katika mikoa 8. Hayo majengo kikubwa ni katika kuona tunasisimua vijana wanaweza kujitokeza kwa wingi, waweze kupatiwa mafunzo, waweze kuwa wabunifu, waweze kuingia kwenye soko la kidunia la kiteknolojia. Na baada ya mafunzo hayo, lakini vile vile tutakuwa na majengo mengine mawili. Baada ya mafunzo sasa vijana waingie kwenye viwanda vya kutengeneza vifaa vya kutumia kidigitali kama kompyuta mpakato, lakini vile vile tutakuwa na hizi iPad ambazo tunatarajia tuje tupate wawekezaji waweze kutengeneza hivyo viwanda. Sasa vijana baada ya kupewa mafunzo basi wanapata eneo la kwenda ku practice na kuona kwamba tunaongeza ajira kwa vijana wetu, kupunguza ombwe kubwa ambalo vijana tunaona kabisa wanavolalamika na mambo hayajakaa vizuri kabisa. Lakini vile vile wakina mama, biashara mtandao, wewe mwenyewe unaweza ukashuhudia mtandaoni sasa hivi wakina mama wengi wanafanya biashara kwa kutangaza bidhaa zao kwenye tovuti mbalimbali, kama ni Instagram, kama ni Facebook, kama ni WhatsApp. Kote huko bila TEHAMA kukaa sawasawa, manake biashara hizo zitakuwa hazifanyiki vizuri. Lakini tunaweza tukaagiza bidhaa kutoka nje ya nchi, tunaona tunafanya online payments, lakini online business, tunanunua vitu mbalimbali na watu wanauza bidhaa zao. Lengo tusiishie tu kufanya biashara ndani ya nchi, lakini tuweze kutoka na nje. Hata ikiwezekana mazao ya kibiashara, tusiishie tu kwenye mikoba na magauni. Yote hayo yatakuja kuwezekana hawa wenzetu wa Tume ya TEHAMA watakavyowezesha hivi vituo vya ubunifu kwa vijana wengi. Lakini kundi la wakina mama pia halitasahaulika. Lakini vile vile tunatarajia hivi vituo si tu mikoani, kwa upendo wa Mheshimiwa Rais, pia kupitia tume yetu ndani ya wizara tutakwenda pia kujenga vituo hivi mawilayani. Tutaanza taratibu, labda wilaya 6 ili ziweze kujengewa na vile vituo vidogo vidogo. Wale ambao wanakosa fursa ya kwenda kwenye vituo hivi vilivyoko mikoani, basi watapata hiyo fursa wakiwa kwenye wilaya zao.
Hiki kituo mnachokiona hapa ni kituo kimoja kati ya vituo 9 ambao serikali ya awamu ya sita inavijenga, ambavyo vimelengwa kutengeneza mazingira kwa vijana ili waweze kufanya bunifu kwenye TEHAMA ili nchi iweze kufaidika katika vitu viwili. Kimoja, vijana waweze kutengeneza kampuni ambazo zitatengeneza ajira kwa vijana wenzao, na pia hizo kampuni kuweza kutoa mchango mkubwa kwenye pato kuu la taifa. Sisi hizi kampuni ndogo za vijana tunazitegemea sana Tanzania, haswa katika kuonyesha umahiri wa ushindani wa uchumi wa Tanzania. Katika uchumi wa kidijitali wa dunia, watu ambao wanaonyesha umahiri wa nchi fulani ni kampuni hizi ndogo ndogo za startup za vijana.
Zinavyozidi kuwa nyingi na ndio uwezo wetu utakuwa mkubwa. Kama unavyofahamu kabisa, sisi Tanzania sasa hivi tupo katika masoko ya kikanda. Kuna masoko kama ya Afrika Mashariki, masoko ya kusini kwa Afrika, alafu kuna soko kubwa sana la Afrika ambalo sisi ni memba pia. Kwa hiyo tunategemea hizi kampuni ziweze kutengeneza bidhaa na huduma ambazo tunaweza tukaziuza nchi nyingine. Uhitaji uko mkubwa sana ndani ya Afrika na tuna imani kubwa sana ya vijana kwamba wanaweza kufanya hivyo. Sasa kitu kikubwa kimojawapo kilichofanywa na serikali ya awamu ya sita ni TEHAMA kuipeleka mikoani. Na kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, na tumeanza na mipango ya kupeleka wilayani. Tunaanza na vituo 6. Nia ni kwamba tunataka ubunifu usiwe tu unatoka Dar es Salaam. Bunifu ziwe zinatoka wilaya mbalimbali zilizokuwepo, kwa sababu tunajua katika kila wilaya kuna shughuli za kibiashara ambazo wilaya inazifanya. Sasa hao watakaotoka huko wataanza kufanya bunifu katika maeneo hayo. Alafu sisi tume tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunawatengenezea fursa hapa hapa ndani ya nchi na vile vile fursa zingine nje ya nchi.
Lakini mpaka sasa hivi mmefikia wilaya ngapi?
Sasa hivi ukiangalia vituo vya mikoani, pale mkoani pale ni wilaya pia. Kwa hiyo ni sio tu mikoa 8 na kuna wilaya 8, kwa sababu kama hapa mjini wilaya ya Ilala ukijenga hapa maana yake umeshajenga hapo. Na kuna wilaya zingine tofauti 6 ambazo tumepewa hela katika bajeti ya mwaka huu kujenga katika hivyo vituo. Lakini hivi vituo tukumbuke sio tu serikali ambavyo inavyo. Sekta binafsi pia wana vituo zaidi ya 50 wamevijenga. Kwa hiyo sisi tunaonyesha nia ya serikali ya kuhakikisha kujenga vituo. Vituo ni vikubwa kusema kweli tunavyovijenga, kama nadhani jengo hili unaliona lilivyo. Na hivi vituo tutafanya kazi na sekta binafsi pia. Kwa hiyo itawasaidia sana sana vijana kuweza kuanzisha kampuni, kwa sababu kitu kimoja tulichokiona kwa vijana wengi wanaotoka vyuoni ambao wana mawazo mazuri, wana software nzuri, tatizo la kwanza wanalokutana nalo ni kuweza kupata office. Na kuna baadhi ya sehemu ukitaka kupata office wanasema ulipe kwa miezi 6 au uweze kulipa kwa mwaka. Sasa sisi hii center tulivyojenga hapa ni kwamba vijana watakuwa wanakuja na idea zao, wanapata eneo ambalo itawasaidia kukuza idea na kampuni bila kulipa chochote. Kwa hiyo itawasaidia kuzikuza kampuni zao, kukuza idea ili waweze kufanikiwa hivyo. Na hicho tunachokifanya hapa tutakifanya kwenye mikoa ya Lindi, tutafanya Zanzibar, Tanga, tunafanya Arusha, Mwanza, Dodoma na Mbeya kwa kuanzia. Kwa hiyo tunaamini kwamba vijana wanaweza wakaja kufanikiwa kwa namna kubwa sana kwa kutumia vituo hivi.
Mtazamaji wa Daily News Digital, hapo ndipo tunafikia tamati siku hii ya leo. Kama ambavyo umeweza kuona namna naibu waziri wa habari na mawasiliano na teknolojia namna alivyotembelea jengo hili na kuweza kukagua na kwa namna gani wanaweza kufanikisha katika kuhakikisha kwamba TEHAMA na teknolojia inakuwa kwa kasi zaidi. Jina langu ni Shununa Haji, endelea kufuatilia Daily News Digital.